Bwana Yesu asifiwe. Ninaitwa Pastor Kamage. Kwa huduma zinazohusu mambo ya kiroho, ninaomba tuwasiliane, si kwa maana nyingine. Bwana akubariki. Leo nilitaka tuzungumze kwa habari ya Pasaka, hasa tukitazamia kwamba tunakwenda sherekea Pasaka. Nikasema tujifunze kwa habari ya Pasaka, hasa tukiangazia kiundani. Lakini kabla hatujaanza kuongea kwa habari ya Pasaka, ninatamani niongelee dhambi kwanza ilipoanzia. Tunaona kitabu cha Mwanzo kabisa ndicho kinaeleza dhambi imeanzia pale Adamu na Hawa walipoasi sheria ya Bwana kwa kula matunda ambayo walizuiliwa. Na tunaona baada ya pale wakawa wamejiuza chini na wakawa ni mateka. Lakini Mungu bado anaonyesha nia thabiti ya kuwapenda watu hawa, ya kuupenda ulimwengu, hasa tunapoona anawaandalia aina ya ukombozi kwa ajili ya kukomboa nafsi zao na roho zao. Kitabu cha Mwanzo 3:21 kinasema, Bwana akawafanyia mavazi ya ngozi akawavika. Kwa nini awavike? Tunaona ni kwa sababu walitenda dhambi. Lakini kabla hawajakosea ngozi ilikuwepo na Bwana hakuwavika mavazi ya aina yoyote. Na si kana kwamba hayakuwepo, yalikuwepo, lakini Bwana hakuwavika. Hakuwavika kwa nini? Kwa sababu hawakutenda dhambi. Kwa hiyo tunaanza kuchunguza katika hili tendo, kwa nini wavikwe, ilikuwaje, nini kusudi? Lakini hasa nikiangazia kama Bwana aliwavika ngozi, bila shaka ni ngozi ya mnyama, maana si ngozi ya mwanadamu. Maandiko yanatuthibitishia kwamba walikuwa ni Adamu na Hawa peke yao, hakuwepo mwanadamu mwingine. Hivyo ilikuwa ni ngozi ya mnyama, na kama ni ngozi ya mnyama, kwa hiyo kuna mnyama alichinjwa. Alichinjwa baada ya Adamu na Hawa kutenda dhambi. Na kwa nini alichinjwa? Ili kuwarudisha kwenye mahusiano. Tunaona hivyo baada ya kuona akachinja na ngozi ya yule mnyama akawavika. Ingawa Biblia haijasema ni mnyama wa aina gani, ila tuna uhakika kwamba alikuwa ni kondoo, ni kondoo wa Bwana. Kwa hiyo tunaona Mungu alikuwa anataka kuonyesha aina ya unabii na aina ya ukombozi ambao ataufanya kupitia mwanakondoo halisi ajaye pindi atakavyoukomboa ulimwengu. Maana huyu mnyama kilichofanya achinjwe sio kwa ajili ya uzuri wake, sio kwa ajili afanyike kitoweo, hapana, bali makosa ya Adamu na Hawa ndio yakafanya huyu mnyama achinjwe. Kwa hiyo kama Adamu na Hawa wasingekosea, huyu mnyama angeendelea kuishi, asingechinjwa. Alafu unaona Agano Jipya, Yesu aliuawa kwa ajili ya makosa yetu, kwa ajili ya dhambi zetu, sio kwa ajili ya makosa aliyoyafanya yeye, wala sio kwa ajili ya chochote, ila makosa yetu yakafanya kwamba Kristo auawe, asulubiwe. Kwa tusingekosea, Kristo asingeuawa. Unaanza kuona kilichotendeka pale Edeni, na kusudi la kuuawa kwa yule mnyama lilikuwa ni baada ya hawa watu kukosea, Adamu na Hawa. Na tunaona na sisi kwenye Agano Jipya Kristo anauawa kwa ajili ya makosa yetu. So tunaona hili lilikuwa ni fumbo. Kwa nini Kristo anauawa? Kristo anauawa kwa ajili ya dhambi zetu ili afanyike kipatanisho kati ya mwanadamu mwenye dhambi na Mungu mtakatifu. 3:21 inasema Bwana akawafanyia mavazi watu hawa ya ngozi. Lakini ukisoma Agano Jipya, Warumi inasema, Warumi 13:14 inasema basi mvaeni Kristo ili msiwake tamaa za mwili. Kwa lugha nyingine, basi mvaeni Kristo ili msitende dhambi. Kwa hiyo Kristo anatafsirika kama ni vazi ambalo ukilivaa linarudisha uhusiano wako wewe na Bwana. Kristo anatafsirika kama ni aina ya vazi ambalo ukilivaa kinakuwa ni kizuizi cha wewe kutenda dhambi tena. Sasa Kristo ni kizuizi cha sisi kutenda dhambi moja, lakini babu ya yeye kuturejesha kwenye mahusiano na Bwana. Sasa wenzetu wa Agano la Kale walikuwa wakikosea alafu warekebishe, walikuwa wanamtoa mnyama ili afanyike kipatanisho.
Yaani wewe ukikosea ili usamehewe, kosa lako lisionekane, ni lazima umtoe mnyama, alafu huyo mnyama ndio akae kwa badala yako. Na kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti, ili kulazimu wewe baada ya kutenda dhambi ufe. Sasa kwa sababu kufa utaki, kutenda dhambi unataka. Inatakiwa umtoe mtoto wako, na kumtoa mtoto wako haiwezekaniki. Hata ukitaka mtoto naye hataki kuuawa, kwa sababu dhambi utende wewe, adhabu apewe yeye, naye hataki. Kwa hiyo ikaonekana tukimtoa mnyama itakuwa ni bora. Sasa ikawa imetengenezwa formula kwamba anatolewa mnyama, lakini hii formula alitengeneza Bwana yeye mwenyewe. Pamoja na kwamba wakawa wanafanya hivi ili zoezi likawa linaonekana ni ubatili. Ukisoma Waebrania 10 ukianzia tu mstari wa kwanza pale, anasema basi torati kwa kuwa ni kivuli cha mema yatakayokuwa, wala si sura yenyewe ya mambo hayo, kwa dhabihu zile zile wanazozitoa kila mara kila mwaka daima, haiwezi wakati wowote kuwakamilisha wakaribiao. Kama ndivyo, je, dhabihu zisingekoma kutolewa? Kwa maana waabudio wakiisha kusafishwa mara moja, wasingejiona tena kuwa na dhambi. Kwa nini kilichofanya mtu aonekane ana dhambi? Yaani umefanya lile jambo lakini bado unajiona una dhambi. Ukisoma hiyo bado sura inaendelea kuonyesha kuna vitu kwamba kilikuwa kina mapungufu. Moja, lile zoezi lilikuwa ni batili, kwa sababu Paulo anasema basi kwa kuwa torati ilikuwa ni kivuli, kwa walichokuwa wanafanya hawa kilikuwa ni kivuli, sio kitu halisi, na kivuli hakiwezi kukamilisha jambo au kitu. Yaani kama leo wewe ukaenda kuomba kazi, utaambatanisha vyeti vyako ambavyo ni kopi, na ukienda pengine wakapendezewa na wewe, wanasema tunakuomba siku fulani uje, lakini utakapokuja uje na vyeti halisi. Kwa hiyo vitakavyokupa kazi ni vyeti halisi, sio kopi. Kwa hiyo kama ulikuwa kampuni imekukubali na imependezwa na maneno yako, lakini ukawa ukakosa ile kopi halisi, pamoja na kwamba ulipeleka kivuli, hawatakuchukua. Kwa hiyo kutoa wanyama kilikuwa ni kivuli, lakini ilikuwa sio jambo halisi. Sasa tunapotaka tuingie kwenye jambo halisi, tunapaswa tujifunze. Hiyo ilikuwa ni kasoro namba moja. Kasoro namba mbili ya hawa watu kutoa wanyama kufanya kama kipatanisho, maandiko yanasema walichokuwa wanakifanya hakikuweza kuwafaa. Kwa sababu, kwa nini? Kama hakikuwafaa, kwa nini Bwana aliwaambia wakifanye? Sasa tunaona kwamba Mungu alitoa hii elimu iliyo batili ikae kwenye kichwa chao, ili kesho atakapomtoa Kristo tuelewe thamani ya kumtoa Kristo na uzito wa hili jambo tukilinganisha na lile jambo batili ambalo tulikuwa tukilifanya. Namba tatu ya udhaifu wa hili jambo, anasema lilikuwepo kumbukumbu. Kwa ulikuwa ukienda kufanya upatanisho kwa kuhani, palikuwa pana daftari la kumbukumbu linaandikwa dhambi zako. Ukikosea pale wanaandika fulani bini fulani ametenda dhambi hii na hii, alafu unasaini unamaliza. Kwa hiyo unawekwa pale kama ambavyo ukienda kwenye hospitali wanakuandika kwamba faili lako ni hili hapa, kipindi fulani ulikuja, ndivyo inavyoonyesha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaona kwa lugha hii, kama lilikuwepo kumbukumbu, ulikuwa bado hujasamehewa. Maana msamaha ni kufanya kitu kana kwamba hakijatokea wala hakijawahi kutokea. Msamaha ni kufuta, msamaha ni kutokuwepo kabisa. Sasa zoezi hili lilikuwa linafunika kwa tafsiri kwamba ukifunua dhambi ya mtu bado ipo. Kwa ilikuwa ni zoezi ambalo tungeweza kuliita kwamba nimekusamehe lakini sitakusahau. Wakati kusamehe ni kusahau, kusamehe ni kutokuzingatia, kusamehe ni kutojua lolote. Ndio maana Mungu anasema mimi ni Mungu niafutae makosa yenu. Niafutae manake nikifuta sitazungumza tena. Aseme mimi ni Mungu niafunikae, kwamba kesho nitafunua. Sasa kama Bwana angekuwa anazikumbuka dhambi zangu au dhambi zako wewe, leo usingeweza kusimama mbele zake. Lakini atukuzwe Mungu kwa sababu msamaha wa Mungu una upendo ndani yake. Bwana akikusamehe anakufanya kuwa kiumbe kipya, ya kale yanakwisha, nao unakuwa ni mtu mpya.
Na sasa tumekuwa watoto wachanga tunaohitaji maziwa yasiyogoshiwa, yaani neno la Mungu, ili kwa ajili ya neno hilo tupate kuukulia wokovu, ambayo kwa namna hiyo tunayo sababu ya kusema mapenzi yake leo ulimwenguni, maana tumefinyangwa tena, tumekuwa wapya. Lakini kama ingekuwa ni Mungu anayesema mimi ni Mungu ninayekusamehe lakini sitakusahau, maandiko anasema nani angesimama? Kama Bwana angehesabu maovu yetu, nani angesimama? Hata mimi nisingeweza kusimama, sio ningezuiliwa. Yaani mzigo wa dhambi na hatia ambayo ningeisikia leo nisingeweza hata kutosha kwa mtumishi. Lakini leo Bwana amesamehe na akumbuki, hata nikaenda mbele zake. Kama Petro siku ile alipokutana na Bwana, alipokutana na Yesu, akasema, tunaona akajistukia akasema, Bwana, mimi ni mwenye dhambi, toka mbele zangu. Sikia jibu la Yesu. Yesu anasema, sijaja kwa ajili ya hilo, nimekuja kwa ajili ya hili. Tangu sasa utakuwa mvuvi wa watu, maana mimi ni Mungu ninayesamehe dhambi na sitazikumbuka tena. Msamaha wa Mungu una upendo ndani yake, maana upendo hauhesabu mabaya, upendo ustiri wingi wa dhambi. Sasa kama upendo unaweza ukastiri wingi wa dhambi, tafsiri yake upendo ni vazi ambalo ukilivaa linakustiri. Sasa kama upendo ustiri wingi wa dhambi, dhambi ni nini? Tumeona upendo ni vazi. Dhambi ni nini? Dhambi ni uchi. Ndio maana wale watu walipotenda dhambi wakajiona wako uchi, alafu sikia upendo wa Bwana. Upendo wa Bwana anakwenda anawafunika vazi. Ndio maana unaona hata mtu akikukosea utaona anainama kichwa chini. Kwa nini? Anaona aibu. Kwa nini aone aibu? Kwa sababu anajiona yuko uchi. Ndivyo alivyojiona hata watu. Wakasema tupo uchi. Akasema, je, mmekula ule mti wa matunda niliyowazuia? Kwa nini? Dhambi inakupa sababu ya kujiona kuwa mnyonge, kujiona usiyestahili, wakati upendo wa Bwana unakupa sababu ya kujiona unastahili kuitwa mwana wa Mungu, maana amekuumba kwa mfano wake na sura yake. Umependeza kama Bwana anavyopendeza. Unauona upendo wa Bwana ukichemka ndani yako, unaona ipo sababu ya kumiliki na kutawala, maana wewe si mtumwa tena. Sasa tukirudi katika somo letu, ninapoongelea kwenye ile Waebrania 10, tumesema mstari wa kwanza pale, anasema damu ya mnyama haiwezi kuondoa dhambi za wanadamu. Sasa kama damu ya mnyama haiwezi kuondoa dhambi, maana yake ilitakiwa damu ya huyo huyo anayeitenda. Kama aliyetenda dhambi ni mtu, inatakiwa dhambi ya mtu. Kama aliyetenda dhambi ni mnyama, inatakiwa damu ya mnyama. Ndio maana ukisoma Waebrania 10 pale 5 anasema mwili uliniwekea tayari. Alafu mstari wa 10 anasema kwa kuutoa mwili wa Yesu mara moja tukasamehewa dhambi. Kwa hiyo ilikuwa inatakiwa ipatikanike damu. Sasa unaposikia tukasamehewa milele, maana yake kuna tena kumbukumbu hapo. Dhambi iliondolewa na mtu mmoja tu, naye huyo ametufanya kuingia patakatifu patakatifu bila uoga, bali kwa ujasiri mwingi, sio kwa hofu kama iliyompata Petro siku ile, bali kwa sababu zote kwamba mimi ni mwana wa Bwana. Sasa kuchinja kila siku mnyama kulifanya mifugo iishe, na kazi ilikuwa bado iko pale pale. Ibada ya kuchinja ilitakiwa isimamie misingi ya imani ya Ibrahimu. Kama mtu leo atachinja vile vile, lakini nje ya misingi ya imani ya Ibrahimu, pamoja na kwamba tendo litakuwa ni lile lile, ila itakachotafsirika ni tambiko. Ndio maana kuna watu wanasema, ukiwauliza mbona mnafanya matambiko, wanasema mbona hata Ibrahimu alifanya, mbona hata fulani, hata kwenye Biblia yako au kwenye Korani imeandikwa. Na kama hujui maandiko unaweza ukasema wako sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nilikuwa ninajaribu kuongelea kwa habari ya misingi ya dhambi ilikotokea na kuchambua juu ya dhambi, ili nikiongelea Pasaka huo unajua ninaongelea kwa habari ya nini. Sasa kitabu cha Mwanzo kinaonyesha Pasaka ilikuwepo pale, lakini haijatajwa wazi. Ila ukisoma kitabu cha Kutoka 12 Mstari wa 11 ndio imeanza kutajwa Pasaka wazi wazi. Bwana anazungumza kitu pale 12:1 anasema, Bwana akanena na Musa na Aruni katika nchi ya Misri, akawaambia, mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu, utakuwa ni mwezi wa kwanza kwa mwaka kwenu. Semeni na mkutano wote wa Israeli mkawaambie, siku ya 10 ya mwezi huu kila mtu ata mwana kondoo kwa hesabu ya nyumba ya baba zao, mwana kondoo kwa watu wa nyumba moja. Na ikiwa watu hawa sasa, hapo utasoma, ninajaribu tu, lakini Pasaka imeanza kuongelewa hapa Kutoka 12 mstari wa kwanza imeendelea. Sasa mimi nitasoma kwa kuruka kulingana na somo ambavyo ninataka nikueleze. Sasa Bwana anasema Kutoka 12:26 anasema, nisome 25 hapo, anasema itakuwa hapo mtakapofikiria nchi ile Bwana atakayowapa kama alivyoahidia, ndipo mtakaposhika utumishi huu. Kisha itakuwa hapo watoto wenu watakapowauliza, ni nini maana ya utumishi huu? Ni nini maana ya utumishi huu? 27, ndipo mtawaambia ni dhabihu ya Pasaka, kwa kuwa alipita juu ya nyumba za wana wa Israeli huko Misri, hapo alipowapiga wa Misri, akaziokoa nyumba zetu. Watu wakiwauliza, Bwana anasema watoto wenu wakiwauliza, anasema mtakapofika kwenye nchi ile, na ili tendo sio kwamba liishie hapa leo, mkalifanya hata kwenye nchi yenu ile nitakayokwenda kuwapa, nchi ya maziwa na asali. Na mtakapokuwepo hapa, kwa sababu mnachokifanya leo watoto wenu hawakijui, watakapowauliza waambieni hivi, Bwana siku kama ya leo alipita juu ya nyumba zetu na kuwapiga adui zetu. Bwana alipita juu ya nyumba zetu huko Misri, akapita na kwenda kuwapiga wazao wa kwanza wazaliwa wa Farao, akawapiga adui zetu. Namba moja. Namba mbili, akatukomboa na kututoa utumwani. Kwa hiyo hatukuwa kwenye nchi ya asali na maziwa, bali alitutoa kule. Kwa hiyo ndio tafsiri mtakavyoambia. Sasa tunaanza kujifunza kwamba sikukuu ya Pasaka ni lazima tuwe na sadaka maalum ya siku hiyo, maana ndivyo Bwana anavyoagiza. Sasa je, wewe unatoaga sadaka ya Pasaka? Maana hii ni sheria ya Bwana, ni sheria ya Bwana. 27, ndipo mtawaambia ni dhabihu ya Pasaka. Kwa ni sadaka ya Pasaka. Sasa anaposema ni dhabihu, manake kuna sheria. Pasaka ni lazima utoe sadaka maalum, sio ile ambayo ya kila siku, ni maalum. Je, unatoaga sadaka? Sasa kuna neno mtatoa dhabihu ya Pasaka. Sasa dhabihu ni sadaka, ila sadaka siyo dhabihu. Sadaka ni kitu chochote au ni toleo lolote unaloweza kumpa mtu yoyote, na unaweza ukatoa popote na ikaitwa ni sadaka, kwa sababu tunaona mtu mmoja anaitwa Dorcas. Maandiko yanasema wale watu wakasema alikuwa anatoa vitu lakini havikuhesabika ni vitu, vilihesabika ni sadaka. Lakini mtu mwingine anaitwa Kornelio, naye alikuwa anatoa sadaka. Anatoaje sadaka? Anatoa kwa kuwapa watu, iliitwa sadaka. Lakini dhabihu ni sadaka inayotolewa mahali maalum na apewe mtu yoyote, anapewa mtu maalum ambaye huyo mtu anaitwa kuhani, na mahali ambapo panatolewa panaitwa madhabahuni, panaitwa madhabahuni.
Kwa hiyo sadaka inayotolewa madhabahuni ndio inaitwa dhabihu. Kwa dhabihu ni sadaka inayotolewa mahali maalum ambapo panaitwa madhabahu. Ndio maana unapoenda kwa waganga wa jadi halafu akakwambia toa sadaka uweke hapa, yaani anaonyesha kabisa ni mahali maalum, anakwambia weka hapa, maana yake anakwambia weka madhabahuni. Hiyo inakuwa ni sadaka ya agano kati yako na mizimu. Toka siku hiyo mapepo yanakuwa na uhalali na ndoa yako na afya yako na uchumi wako na kila kitu. Yakiamua uolewe, utaolewa.
Yakiamua uachike, utaachika. Yakisema sasa usipate kazi, usipate mtoto, yataamua ya wao. Kwa sababu gani? Umetoa sadaka ya agano, umetoa dhabihu. Sasa hata Bwana anapoagiza watu hawa, mtanitolea dhabihu, manake ni sadaka ya agano, kwamba ninachokifanya leo hiki ni cha milele. Kwa nini tunasherehekea Pasaka? Au kwa nini watu walisherehekea Pasaka? Namba moja inasema Bwana aliwapiga adui zetu. Sababu ya kwanza. Sababu ya pili, alitukomboa sisi na nyumba zetu. Sasa kile ambacho Mungu alikifanya kwa mkono wa Musa, ndio hicho kitendo hicho hicho tena tunakiona anakifanya kupitia Yesu Kristo, ambapo tunamwona Yesu Kristo akiwa anakifanya kwenye maisha yetu, kwa sababu ya kwanza alitushindia juu ya adui zetu. Adui zetu ni wapi? Ni utumwa wa dhambi, ambapo ndani kuna laana, ndani kuna uzinzi, ndani kuna ulevi, ndani kuna matukano, vikatufanya kuwa mateka na kututoa katika uwepo wa Bwana. Sasa Bwana anatufia kwa dhambi hiyo ili kutufanya kuwa huru, tusiwe watumwa tena wa dhambi. Moja. Mbili, akatukomboa kwa damu ile ile, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana na pendo lake, ambapo hata sasa ametuketisha au tumeketishwa pamoja naye, tunamiliki na kutawala pamoja naye. Kwa maana hiyo sio watumwa tena, bali ni wafalme. Sasa wenzetu kwa tendo hili wakaagizwa kila ifikapo Pasaka wamtolee Bwana sadaka ya Pasaka ambayo inaitwa dhabihu. Lakini pili, tunajifunza katika kitabu hicho hicho Kutoka 12 kusoma 43, Bwana anaonyesha kuna sheria ya kula Pasaka au kusherekea Pasaka, akiwa na maana Pasaka hailiwiliwi kiolelaolela. Huwezi ukavamia kama harusi ambayo hujapewa kadi ukaingia na watu wakakuacha. Pasaka hailiwi hivyo. Kuna sheria namna gani ya kula Pasaka. Ndio maana tunaona 43, 12:43 anasema mtu mgeni asile Pasaka. Sharti mtu mgeni asile Pasaka. Sasa mgeni ni nani? Mgeni ni mtu ambaye tendo hilo halikutendeka kwa ajili yake. Mtu ambaye tendo hilo akulipokea asile Pasaka. Biblia imemtaja kama mtu asiyetahiriwa, na kama anataka kumla Pasaka sharti atahiriwe. Kama ataki asile Pasaka. Kwa nini? Kwa sababu Pasaka ina uhusiano mkubwa tena wa moja kwa moja na kitu kinachoitwa wokovu. Pasaka ni kuokolewa, Pasaka ni kukombolewa. Kama mtu hajaokoka, asile Pasaka. Sasa mtu asiyeokoka Biblia imemwita ni mgeni au asiyetahiriwa. Ili mtu ale Pasaka ni lazima akiri Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake na akubali kwa moyo wake kwamba alikufa kwa ajili yake. Kwa nini? Kwa sababu hiyo Pasaka ni Yesu mwenyewe. Hivyo ni lazima apatane na huyo mwenye Pasaka au apatane na Yesu. Kama amtaki asimle, lakini akishapatana naye ndiyo amle. Sasa kama Mungu ameweka hadi sharti, maana yake hataki tukosee namna ya kula Pasaka. Anataka tule vile ambavyo yeye amependa na ambavyo ameandaa. Inaonyesha kama tukikosea, maana kama kaweka sheria ya kula Pasaka, inamaanisha tukikosea itakuwa ni adhabu au ni laana. Na hii kitabu cha Wakorinto wa kwanza 11:27 imetuthibitishia alaye isivyostahiliwa atajipatia laana. Swali, kanisa lako linakufundisha namna ya kula Pasaka? Linakufundisha amri ya Pasaka? Kama limenyamaza kimya, huo una uhakika unasherehekea vibaya, tena wajipatia laana, maana unaabudu usichokijua, unatenda usichokijua. Kutoka hiyo hiyo 12 mstari wa 44 anasema usimwalike mtu yoyote. Sharti usimwalike mtu yoyote. Kama unataka hakikisha unamuongoza sala ya toba, sharti atailiwe.
Akitairiwa ndio aweze kula Pasaka, kwamba sharti mtu muongoze sala ya toba aokoke ndipo aweze kula Pasaka. Wakati Kutoka 12:48 anasema kama kuna mtu mgeni. Sasa tumejifunza mgeni anaweza akawa ni Muislamu, mgeni anaweza kuwa ni mpagani, mgeni anaweza kuwa ni Mbudha na kadhalika, lakini amependa asherekee Pasaka au amependa ale Pasaka pamoja na wewe, sharti atairiwe, sharti akili sala, umuongoze sala ya toba, akili kwa moyo wake. Sasa kuokoka sio kusali kanisa fulani, bali ni kuzaliwa kwa mara ya pili. Ndio tafsiri ya kuokoka. Sasa next time nitakufundisha kupitia hapa. Kitu ambacho nakusii uendelea kusubscribe hii channel ili nikilituma hili somo kuhusu kuokoka, nini maana ya kuokoka au kuzaliwa mara ya pili ni nini, ulipate kiurahisi. Sasa Pasaka ni kitu sensitive sana, kwa sababu Bwana aliwatwanga adui zetu, aliwapiga adui zetu. Namba mbili, akatukomboa. Akatukomboaje? Akatukomboa kiroho na kimwili, kwa sababu tulikuwa hatuwezi sasa kuyatenda, kama Paulo anavyosema, unatamani kutenda yaliyo mema, lakini unajikuta unaangukia mabaya. Kwa nini? Kwa sababu umeuzwa chini ya laana, uko chini ya laana, uko chini ya sheria. So unachokipenda ukitendi, unachokitenda haukipendi. Sasa tokeo ya Pasaka ni nini? Kwa sababu tunaona hawa watu baada ya Pasaka kuila wakaenda kuketishwa katika nchi ya asali na maziwa, wakaanza kufurahia maisha yao, wakawa huru kuabudu, wakawa wako huru kuamka asubuhi, wakawa huru kwa mambo mengi. Baada ya Pasaka watu walikuwa na matokeo makubwa ya kiroho, lakini pia hata kimwili. Zamani baada ya Pasaka watu ndoa zao zilitulia kama maji yaliyo mtungini. Baada ya Pasaka biashara zao zilistawi. Baada ya Pasaka waliokuwa waendi kanisani wakaanza kwenda kanisani. Kwa nini? Kwa sababu ukombozi wa roho zao, maisha yao yaliyokuwa yamefungwa yakawa yamefunguliwa. Yaliyokuwa yamefungwa kiroho, yamefungwa kimwili, yakawa yamefunguliwa. Yale yote ambayo yalikuwa yamefungwa kabla ya Pasaka, baada ya Pasaka yakawa yamefunguliwa. Kwa sababu tunaona hawa watu walikuwa wanatamani walale, lakini Farao anawaamsha kwamba nendeni mkafanye kazi. Wanatamani wapumzike, anasema waongezeni mzigo. Kwa walikuwa hawako huru na maisha yao, hawako huru na miili yao, hawako huru na nafsi zao. Wakitaka kuabudu, anasema sio muda wa kuabudu. Lakini Bwana alivyowapiga wale watesi wao na kuwapeleka katika nchi ya ahadi, tunaanza kuona watu wanakuwa wako huru, wako huru kufanya ibada, wako huru kumtumikia Bwana. Kwa Pasaka ilikuwa na matokeo makubwa. Sasa hata leo tunategemea baada ya Pasaka hii kuisha, tuone maisha yako yamebadilika, maana umekombolewa. Biashara zako kwa sababu adui alikuwa amezifunga zikafunguke. Ndoa yako kama ilikuwa inalegalega ikakazike, ikasimame. Sasa kama kabla ya Pasaka ulikuwa unatenda dhambi na baada ya Pasaka unaendelea kutenda dhambi, maandiko anasema hamjui mwamsulubisha Yesu kwa mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Huu ni mwendelezo. Hii ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili, hapa nilikuwa ninajaribu kujenga msingi. Sehemu ya pili tutaongelea kiundani zaidi, maana kunaonekana mpaka leo kuna Pasaka aina mbili. Inaonekana kuna watu wanaabudu hivi, wanasherehekea hivi, kuna wengine wanasherehekea hivi. Sasa tutaangalia kwa sababu wanazungumza kwamba kuna kitu kinaitwa Passover na kuna kitu kingine kinaitwa Easter. Sasa ipi ni Pasaka, ipi sio Pasaka? Ndio somo la pili nitakuja kulielezea. Mungu akubariki. Ninaitwa Pastor Kamage. Unaweza pia kunipata kwa namba 0655 30 11 17. Lakini ili kulipata hilo somo la pili ambalo nimesema nitaelezea Pasaka vizuri na kuelezea nini kipo kati ya Passover na nini kipo kwa habari ya Easter. Je, kuna Pasaka ya kidini na kuna Pasaka isiyo ya kidini, nini kipo? Ili kulipata hilo somo litakapotumwa, we subscribe hapo batani nyekundu chini, lakini pia like ili nikituma itakupa taarifa. Mungu akubariki.
Ni wewe wa kuabudiwa, ni Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe wa kupewa sifa na utukufu na